Inashambulia, walinzi wake wanasogea mbele, wanatengeneza high defensive line. Alafu ina maana tunamzungumzia Sadio Kanouté na Chama wanasogea mbele kwenda kuungana na kina Jean Baleke kule mbele akina Onana. Ina maana Simba wanakuwa na idadi ya watu watano kwenye zoni ya Mtibwa. Ilikuwa ni rahisi sana kuweza kupata zile goli mbili za kwanza, na maybe zingeweza kupatikana hata nne kipindi cha kwanza. Lakini tunazungumza kwamba ukiwa unafanya high defensive line, phase ya kwanza ya ukabaji wanatakiwa kuwa ni wale watatu wa mbele, lakini pia unatakiwa kuwa na goalkeeper ambaye ni sweeper, kwa sababu kunakuwa kuna nafasi kubwa sana kati ya eneo la goalkeeper na wale mabeki ambao wamesogea mbele karibu na mstari wa katikati. Kwa kama unakutana na timu ambayo inapiga counter attack na watu ambao wanakimbia, wana uwezo wa kukuadhibu. Sasa Simba walipokuwa wanapoteza mpira, wale washambuliaji wa mbele walikuwa hawafanyi proper pressing, akina Jean Baleke. Ina maana wanawacha ma center back wana uwezo wa kuchezea mpira sekunde 2 mpaka 5. Sasa kama wanacheza na timu ambayo ina counter attack, ina mawinga ambao wanakimbia the likes of Chasambi, lakini pia Mateo Anthony mwenyewe na Juma Rusio, muda mwingine alikuwa anakwenda upande wa kushoto kusubiri zile passing penyezo ili akimbie kuingia ndani. Ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuwazuia kwa sababu Ali Salim hawezi kusweep kutoka golini kuja kuintercept zile counter attack. Kwa mtu akipokea mpira pembeni, aidha ni Chasambi au Mateo, anatoka moja kwa moja mpaka kwenye box kwa utulivu anafunga goli. You see? Kwa hiyo ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Lakini mwisho wa siku tunazungumza kwamba Mtibwa kwenye approach yao ya counter attack waliweza kuwaumiza kwa sababu pressing ilikuwa ifanyiki vizuri kutoka mbele, katikati pia walikuwa watii pressure vizuri. Kanouté kipindi cha kwanza alikuwa poor, hakuwa na mchezo wake, zile tactical foul ambazo tunazijua alikuwa afanyi, na kama mnafanya high line unahitaji kuwa na kiungo huyu ambaye ana intercept, anawachelewesha wapinzani, zile tactical foul tulikuwa tuzioni. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana Mtibwa kuweza kuwafikia Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku 2-2 zikawa zimerudi. You see, na pale pressure ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu Simba hawakuwa na utulivu, wanajua mashabiki jinsi ambavyo wanajisikia, lakini mwisho wa siku kutafuta dakika 40 kuja 45 wachezaji tena wakarudi mchezoni, wakapushi mashambulizi kwenda kwenye zoni ya Mtibwa. Ilikuwa ni shambulizi baada ya shambulizi, shambulizi baada ya shambulizi. Mwisho wa siku Mtibwa akaconcede goli la tatu, na ilikuwa ni advantage kwao kwa sababu kwenda half time wakiwa mbele ilikuwa inawapunguzia pressure kuelekea kipindi cha pili. Na kipindi cha pili mwalimu anabadilisha approach kutoka kwenye high defensive line, mabeki wake wanarudi nyuma kabisa. Mzamiru pia anaingia katikati ya uwanja, analeta hiyo composure na ukabaji unaongezeka, pressing inaanza kufanyika vizuri mpaka likapatikana goli la nne. So zilikuwa ni approach mbili tofauti katika vipindi viwili tofauti.
Okay. Nasri, vitu gani ambavyo pengine ni chanya uliviona katika mchezo wa jana kwa upande wa Simba ukilinganisha na mechi za Ngao ya Jamii, lakini pia vitu ambavyo unaona ni hasi katika mchezo wa jana kwa upande wa Simba?
Nafikiri vitu hasi sana ni nafasi ambazo walikuwa wanaziacha kwa Mtibwa, ambazo walikuwa wanazitumia kwenda kuwashambulia, na inawezekana magoli mawili ambayo wameruhusu yangeweza kuzidi kuwa hata matatu, manne ama matano kabisa. Tunasema kwenye football siku zote ni phase mbili tu, namna gani ambavyo unazuia na namna gani ambavyo unashambulia. Kwenye kushambulia safi sana, wamefunga magoli manne, ni idadi kubwa sana, lakini kwenye kuzuia umeruhusu magoli mawili na kuna nafasi nyingine ambazo Mtibwa kama angekuwa wakatili wangeweza kufunga magoli mengine zaidi ya mawili. Kwa hiyo kwenye hili eneo la uzuiaji ilikuwa linaonekana halifanyi kazi vizuri, na kuto kufanya kazi vizuri kwenye eneo la uzuiaji maanake kuna mawili, aidha muundo ambao mnatumia kuzuia sio mzuri, ama kuna makosa ambayo yanafanywa na mchezaji mmoja mmoja. Kuna vitu vyote viwili ambavyo nimezungumza. Kwanza kulikuwa kunaonekana kuna makosa ya mchezaji mmoja mmoja, mfano goli la kwanza la Mateo Anton. Kwanza utapongeza jitihada ambazo amezifanya Nation kuweka pressure kwenye mpira ambao ulikuwa unamilikiwa na Che Malone. Lakini cha pili labda unaweza ukataka labda mtu kama Che Malone angefanya zaidi ya kile ambacho amekifanya, labda ange simplify tu mchezo, angepiga pasi mapema ama angefanya kitu chengine, lakini Kelvin Nashon akaweza kuweka pressure, akaupora mpira, Mtibwa Sugar wakapata goli. Ama angalia goli la pili, ni mpira mrefu ambao umepigwa, umevushwa nyuma ya safu ya ulinzi ya Simba. Mateo akaukamata ule mpira, akadribble kwa umbali mrefu, akaenda akafunga goli. Simba inaonekana wakiwa na mpira akienda kushambulia wanataka kubaki na walinzi wawili peke yake nyuma, na Yes, wanapenda kubaki na walinzi wawili peke yake, wanapenda kushambulia na idadi kubwa sana ya mchezo. Sasa kitu ambacho kimetokea wakati Che Malone ameenda kwenda kwenye safu ya ushambuliaji, mlinzi ambaye alibaki kubaki kwenye nafasi yake ni Mohamed Hussein. Kosa ambalo muundo haukuwa na shida, huo ndio muundo ambao mara zote Simba huwa anafanyia kazi, kubaki na watu wawili nyuma. Kosa lilifanyika na Mohamed Hussein. Kosa alilolifanya ni kumruhusu Mateo Anton kusoma jezi yake. Ukiwa defender hutakiwi kumweka kwenye uwanja kama ule kuweza ku control mpira na kuweza kukimbia umbali wote na ule mrefu, hali ya kuwa haujakupoteza position ambayo unataka kuweka, na finishing ambayo alikuwa nayo kwenye one on one ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo kwenye upande wa ushambuliaji Simba utawasifu kwa ajili wamefunga magoli 4, lakini kwenye eneo la kuzuia lilikuwa lina hitilafu, na nimeona hitilafu nyingi sana zinatokana na mchezaji mmoja mmoja, yani individual error, sio za kimuundo.
Maanake ilinishtua mimi.